Na hayo, hata kama tumesema mzee hajatutukana.
Ametoka kwa ustaarabu.
Ametoka kwa ustaarabu. Sisi mtu ambaye analeta peke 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 ndo tunamtaka sisi.
Hili neno peke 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 hili.
Maneno mengi mengi tu, mara kazungumza hivi, mara sisi kantukania mamangu. Sisi habari tunazipata, mara katukania mamangu, sisi kamtukania babu yangu, sina hayo ndo hatutaki sisi.
Nyie mtu akileta fyoko fyoko.
Wewe toka tu taratibu, umefukuzwa, umeachwa, nenda taratibu. Mpira mbona utauweza?
Hata huyu Bangala nawe huenda ikawa na yeye kaleta mambo peke peke.
Nasikia juzi kaumia.
Mkoani Tanga. Mama, habari asubuhi.
Habari nzuri, poleni na safari.
Asante, na pole kwa safari.
Asante, nashukuru.
Shikamoo.
Marahaba.
Umetoka Dar es Salaam umekuja hapa Tanga kuja kwa mambo mawili, kibiashara na kuitazama timu yako ya wananchi. YANGA ya msimu huu unaionaje? Inaweza kwenda kubeba hili taji kama misimu miwili iliyopita huko nyuma?
Kwa mpira niliouona timu, nilishaona timu zote zilizofanya zilizocheza. Nabeba taji bila taji pingamizi. Na nabeba vyote kama mwaka jana.
Ulimuona Simba siku ya Simba Day?
Nimeiona Simba vizuri tu. Wameleta wabovu na wenyewe wabovu. Wanafika kwenye goli waliowaleta hawanashindwa kufunga. Na wenyewe vile vile wabovu. Wangekuwa wazuri Simba kwa mpira niliouona mimi, nimeuangalia mpira ule kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wangekuwa wazuri Simba, wale walikuwa na uwezo wa kuwapiga hata 7-5 au 8. Timu waliocheza nao walioialika ni mbovu mno. Nikisema mbovu ni mbovu, na Simba yenyewe ni mbovu.
Kwa hiyo Simba
Angalia Miquissone alivyokuwa anacheza. Anarukaruka tu utafikia maharage anachemshwa.
Maharage?
Utafikia maharage anachemshwa, anarukaruka tu.
Lakini wengi wanasema kwamba kurudi kwa Miquissone Simba imewafanya mashabiki wa YANGA kama vile kuogopa sasa.
Mimi ni muogope Miquissone kwa timu yangu? Umeiona timu yangu?
Nimeiona.
Umeiona vizuri?
Vizuri.
Miquissone yule alioisha, yule kaisha sana. Sio Miquissone aliyokuwepo hapa ya nani Simba wakati wa nyuma na Miquissone aliyokuwepo sasa hivi, vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Wewe umeuangalia mpira?
Nimeuangalia vizuri tu.
Wewe ni mwanamichezo?
Mwanamichezo haswa.
Umeuangalia mpira?
Kabisa.
Umemwona Miquissone alivyocheza?
Naona.
Basi Miquissone mimi ninavyoona alivyocheza ni tofauti na alivyokuwa anacheza zamani.
Wewe huna hofu hata kidogo?
Wala hata kidogo. Wala hata wasiwasi.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki hata viongozi wa YANGA tumbo joto kwa hivi sasa.
Wala sio kweli. Sio kweli.
Wewe mama.
Sio kweli kwa Miquissone yule ndio muona mimi yule. Siku wakati wanafanya kitchen party chao. Yani sio kweli. Siku ile kitchen party pale wanacheza uwanjani. Sio kweli. Maanake mimi ile naita kitchen party. Hawana ngao ya hisani, hawana kombe la FA, hawana kombe kuu. Sasa utasemaje wewe ni nani? Hata hivyo wamejitahidi tu kuwaleta watu paka na, lakini nasikia walikuwa wanaingia bure. Yaani pale mimi nimeona kama vile nani? Mimi kwa mimi nimeona wako kwenye kitchen party. Kwa sababu ilikuwa kitchen party kasoro vyombo.
Ilikuwa kitchen party kasoro vyombo.
Kasoro vyombo hawajatunzwa. Walikuwa wanasherehekea nini?
Si Simba Day.
Makombe hawana hata moja.
Simba Day.
Simba Day bwana ya aibu. Simba Day ya aibu. Hamna kombe hata moja. Msimu umeisha hamna kombe hata hichi. Hata kikombe kimoja. Pale kuna Simba Day, kuna kitchen party inaitwa kitchen party.
Sio Simba Day.
Sio Simba Day.
Kesho mnacheza na Azam na kuelekea katika mchezo huo yule kijana wenu ambaye alikuwa anaichezea klabu ya YANGA FEISAL SALUM kwenye mitandao ya kijamii huko amesema kwamba kazi wana YANGA wataipata vizuri tu na dawa itawaingia.
Atacheza.
Atacheza.
Atacheza, eh? Utamuona eh? Sisi ndio YANGA.
Kwamba
Nakwambia sisi ndio YANGA. Si amesema atacheza? Ataifunga YANGA. Uje unirudie.
Mama Manje,
Uje unirudie, mpira kashauacha YANGA yule.
Mama Manje, mbona kama kauli zako za
Mpira wake ameshauacha YANGA, hana mpira yule.
Vipi?
Mimi si ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia, na mimi ndo, sisi ndo wazee wa YANGA.
We.
Mpira wake ashauacha YANGA, hana mpira. Kule kaenda garasa.
Unamaanisha kwamba?
Mbona unisikilizi? Nakwambiaje, mpira tuliomkabidhi huo tumeubeba wenyewe, tumeuchukua. Kwani alikuwa anacheza, alikuwa anacheza yeye. Yeye ndo alikuwa anacheza, lakini mpira ule alikuwa anacheza ni wa kwake. Kama ni wa kwake basi akawaulize watu waliotoka, kina Ngoma wameenda pale, wamecheza.
Azam.
Wameenda Azam wamecheza.
Wamecheza.
Wamecheza, akacheza yuko hapa. Wakati sisi, mimi naenda South Africa tumemkuta analima vitunguu na tumeenda kuoneshwa Ngoma.
Ngoma.
Amecheza pale?
Huyu huyu alikuwa YANGA.
Aya, tumepita Zimbabwe tunaenda South Africa. Tumekuta analima vitunguu. Kuna agent ambaye tumemchukua pale, agent ameenda kutuvushia gari letu aliotukodia Mama Samia. Gari aliotukodia Mama Samia, tunaenda kuvuka, tunaenda South Africa. Yule agent kasemaje, subirini niwapeleke kwa ngoma. Tumemkuta analima vitunguu.
Unadhani ni kipi ambacho kinawasukuma hawa wachezaji ambao wanaotoka YANGA kwenda vilabu vingine?
Wanapotea.
Kivipi?
Unamwona Msuva? Ameondoka kwa kuaga. Umemwona nani? Umemwona nani huyu? Umemwona nani wa mzee wa Mayele wa hivi? Atacheza mpira.
Kwa sababu
ametoka kiustaarabu. Ukitoka YANGA kiustaarabu bila pekepeke unacheza mpira.
Kwa nyie ugomvi wenu mtu akitoka na
asilete pekepeke na wala asitoke na ugomvi. Mpira utaupatia sana YANGA. Hiyo siri moja nakwambia.
Wazee kama YANGA mnaposema.
Siri moja nakwambia, ukitoka YANGA usilete peke peke peke.
Maneno yasiwe mengi.
Yani uchezi mpira.
No.
Lakini kama uongei peke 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 utacheza mpira. Ukitoka YANGA unacheza vizuri. Umemwona Msuva nimekuuliza?
Umemuona.
Umemwona? Sasa ulize Dumayo yuko wapi? Alicheza pale, yuko wapi?
Sasa yuko Singida, si yuko wapi?
Anacheza mpira.
Anacheza lakini ndio hivyo.
Anacheza. Haya twende. Ajibu yuko wapi?
Yupo Coastal Union.
Anacheza nini?
Yupo hapa hapa.
Anarukaruka tu kama maharage.
Ili hivi hapa.
Kuna yule nani yule Banuzi yuko wapi?
Banuzi.
Ukitoka YANGA watoto hawajui kutumia. Ukitoka YANGA usipige peke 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 peke.
Maneno sio mengi.
Yani wewe toka tu taratibu.
Usimalize maneno.
Tena huyu aliomaliza maneno ana hata muda mrefu.
Kwa hiyo
Yani mimi ningekuwa Azam nikichukua mchezaji YANGA itakiwa nimwambia usipige kelele. Wewe ushatoka basi. Kaa kimya, angalia la huku. Angalia la huku. Lakini ile peke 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 tutaona mwisho wake. Sisi tumesikia habari zake zote.
FEISAL.
Tumezisikia.
Habari zipi hizo?
Zote za kuongea ongea tumezisikia mimi habari zake.
Lakini Saido Ntibazonkiza alikuwa YANGA baadaye akaenda Geita.
Hajaongea.
Na Simba.
Hajaongea. Hajaongea, mimi sitaki dhambi.
Hajaongea chochote.
Hajaongea, sitaki dhambi, hajatukana yule.
Kwa hiyo ugomvi wenu mtu akiongea.
Yaani yule hajatukana, ndio maana umemwona mpira wake upo. Saido hajatukana. Katoka tu kimya kimya, katoka kwa ustaarabu na kaachwa kwa ustaarabu, hajazungumza kitu chochote. Wale wanaoleta midomo ndio dhambi kwetu.
Lakini sasa Saido mzee.
Pamoja na hayo, hata kama tumesema mzee, hajatutukana.
Ametoka kwa ustaarabu.
Ametoka kwa ustaarabu. Sisi mtu ambaye analeta peke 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 ndio tunamtaka sisi.
Hili neno peke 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 hili.
Maneno mengi mengi tu, mara kazungumza hivi, mara sika kantukania mama yangu. Sisi habari tunazipata. Mara katukania mama yangu, sika kamtukania babu yangu, sina. Hayo ndio hatutaki sisi.
Nyie mtu akileta fyoko fyoko.
Wewe toka tu taratibu, umefukuzwa, umeachwa, nenda taratibu. Mpira mbona utauweza?
Hata huyu Bangala naye huenda ikawa na yeye kaleta mambo peke peke.
Nasikia juzi kaumia.
We.
Nishamaliza mimi.